Bonjour à tout le monde, habari nyote mahali kwenye unapatikana, ikiwa uko kwenye kazi, ikiwa uko nyumbani, uko wafanya kazi ya nyumbani, ikiwa unalala, ikiwa unatembea, basi nakutakia siku njema na salamu yangu ikufikie. Na wale ambao maisha hayaendelee vizuri, ndani ya dunia hii kuna changamoto nyingi sana. Tunawapongeza kabisa na Mungu aendelee kuwasaidia na aweze kujibu kwa hitaji yenu. Kama kawaida, hii ni fundisho letu na teme ya leo tutaongelea chuki ndugu kwa ndugu. Chuki ndugu kwa ndugu inatoka wapi na kwa nini chuki ya ndugu kwa ndugu na solution gani inapasha fanyika ili chuki ya ndugu kwa ndugu iweze kuisha. Nimechagua hii kipindi ama hii sujet chuki ndugu kwa ndugu kwani nimeangalia watu wengi ama watu wengi wamekuwa na hiyo kitu ya chuki ijapo ni wandugu. Watu wengi hawasikilizane ijapo ni wandugu. Sasa nimejiuliza kama wandugu kwa ndugu, damu ni damu moja, hawasikilizane. Sasa mwenye haiko ndugu yako itakuwa namna gani? C'est pourquoi nimekamata hii kipindi yetu kuongelea kwa nini chuki ndugu kwa ndugu na namna gani chuki ndugu kwa ndugu inapasha isha na namna gani watu wanapasha ishi pamoja kama ndugu kwa ndugu. Basi kama uko pamoja nami na kama ni turu yako ya kwanza, nitakuomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza wa kufuata video yetu kwenye YouTube channel yetu. Na kama kawaida, hii fundisho letu hatuongelee mtu, tunaongelea watu wote kwa ujumla na tunaongelea vitu vyote ambavyo tunaishi, magumu ambayo tunaishi. So hatuongelee mtu yoyote. Ikiwa tunatia YouTube channel, tunatia video kwenye YouTube ya channel yetu, unaona hiyo sujet inakugusa, unabadilika, hiyo ndio objectif yetu. Na kama unaona hiyo sujet wewe haikuhusu, lakini unajua mtu mwenye hii sujet inahusu, ni vizuri unamshare hii video kusema aweze kusikia na maybe sometime inaweza msaidia, anabadilika mtu hajuwake. Basi acha tuanze kipindi yetu. Namna nimesema ndugu kwa ndugu, chuki. Chuki inatoka wapi ndugu kwa ndugu? Unapasha jiuliza chuki inatoka wapi, lakini kitu ya kwanza ambayo inaleta chuki ndugu kwa ndugu ni kiburi. Kiburi kimeacha ndugu kwa ndugu hawasikilizane. Mmoja amekosea mwingine, lakini kiburi kimempanda, anashindwa kuomba mwingine msamaha. Na huyo mwingine kiburi kinampanda, anashindwa omba mwingine zake msamaha. Wameishi kama wamfamie vile, hakuna kusalimiana, hakuna kuongeleshiana, donc hakuna entre hao mmoja kujua hali ya mwingine. C'est pourquoi kwa siku ya leo, kama ulikuwa na chuki ama kama ulikuwa na kakitu ambaye akaendelee wewe na ndugu yako, nina imani hii video itakusaidia na itakusaidia wewe na ndugu yako mtajiréunir na Mungu atawabariki. Kama unasikiliza hii video, nitakuomba usinéglige. Paske Mungu hatatoka mbinguni anakuja kuzungumzia. Mungu anapitia mwanadamu anakuja kuzungumzia. Mungu wakati anatabariki mtu anapitia mwanadamu anakuja kuzungumzia. Ni Mungu mwenyewe amenituma nizungumze hii. Nina imani kwamba itakusaidia ndugu yangu wewe ambao unanisikia. Chuki ndugu kwa ndugu ni kitu ambacho kinaletesha oga na ni kitu ambayo inaletesha huzuni sana. Mumezaliwa tumbo moja, mama moja, baba moja, lakini mnafanya mwaka moja, miaka mbili, miezi hamuongeleshane. Mmoja hajui hali ya mwingine.
Ama mmoja akipata shida ya kilio ama anapata shida magonjwa, njo unakamata hatua ya kwenda kumwangalia. Sio hivyo kama ndugu kwa ndugu. Ndugu kwa ndugu ni watu ambao wangesikilizana sana, ni watu ambao wangekuwa ini na ingesaidia société nzima, kwani ukikuwa na bonne relation na familia yako na ndugu zako na imani, hata wengine wenye hamuna relation, itakuwa rahisi kukuwa na kusikilizana. Lakini wakati wewe kwanza nyumbani ama familia yako uko na chuki ndani na wengine, iye mbegu mbaya yenye uko nayo na msosiete mahali pote, utaangalia unashindwa ishi na watu wengine. Ni vizuri kusikilizana na kuchukuliana. Katika hii dunia watu hawezi ishi kama wamalaika. Acha niwapatie mfano. Wakati ng'ombe ziko mahali fulani zinakuja zinakula majani, hazikose kugusana. Hiyo mapembe hazikose kugusana. Na watu ni namna gani? Watu nao wakati wanaishi pamoja hakukosaka himashida ama himaproblemi hinezi jitukuza. Lakini mzuri hiyo himaproblemi kuiregle hinaisha. Kama nimekukosea, basi acha nijitambue niombe msamaha. Kama na wewe umenikosea, kama uko konsia wewe njo umenikosea, jitambue uombe msamaha. Na maisha itaendelea vizuri na watu mtaendelea vizuri. Lakini kale kakosa kadogo tu kanajimanifeste, unatia kiburi na mwenzako anatia kiburi, unakutana conflict inaanzia pale, watu wanafanya hata mamiaka na hawaongeleshani, ijapo ni ndugu kwa ndugu. Sasa najiuliza, kama wewe na ndugu yako hamuongee pamoja, hamusikilizane, sasa mtu wa pembeni itakuwa je? Kama wewe na ndugu yako hamusikilizane, mtu wa pembeni kama msikilizane, itakuwa je? Na hapo njo kunaanza mambo ya ulozi. Unasema huyu haiko ndugu yangu, simujali, acha nimtoe kudunia. So unakutana hiyo shetani anajitukuza. Hiyo ndio mipango ya shetani. Wakati anaona watu hawasikilizana, anatia kiburi na anaanza tia lengo mbaya ndani, anaprofite mwile incomprehension yenu nyoile, anaanza tia na vitu vibaya. Acha nikushauri ndugu yangu, kama hausikilizane na ndugu yako, kama ndugu yako ameshindwa jitambua, kama ndugu yako unaona hajitambua kama ni mwenye makosa, acha nikwambie ndugu yangu, mushinde, unyenyekee. Kama ni salamu, mtumie salamu. Hata sema umejibembeleza, no. Lakini mbele ya Mungu na zamiri yako, grâce yako ya hiyo zamiri kumjongelea, hiyo zamiri inaweza mshanje na nabadilika. Yeye pika anaanza jiuliza, kwa nini huyu nimemkosea na mimi ndio nimemkosea, lakini yeye ndio amejitambua, ananikuja pembeni, anakuwa karibu yangu, lakini na mimi sinibadilike. Unasikia ndugu yangu, grâce yako ndugu yako propre anaweza badilika. Acha nikwambie tena, chuki ndugu kwa ndugu imeacha na ukosefu ama umaskini ndani ya familia imekuwa mingi. Wakati wewe na ndugu yako hamusikilizane, ni vigumu ndugu yako hata abarikiwe, hata ndugu yako apate kitu fulani, ni vigumu aweze kukusaidia because hamusikilizane, namna gani atakusaidia? Unaona mafamii mengi zimebakilia fasi moja, haziendelee, ukosefu umekuwa wingi.
sababu ya kutosikilizana. Damu ni ya nguvu wa ndugu zangu, damu ni ngumu. Chuki inatoka wapi? Mtu ambaye mumetoka tumbo moja, mumekomala pamoja, Lakini chuki inatoka wapi kama haiko shetani? Ndugu yangu, wewe ambao unaniangalia, ni chance kwako. Kama una ndugu yako mwenye hamusikilizane, nitakusi uweze kujishusha. Hata kama amekukosea, jishushe na umuoneshe upendo na imani, huyo mtu atabadilika grâce ya hiyo kitu ambayo unafanya. Kwani chuki ndugu kwa ndugu sio nzuri, ndugu yangu. Kwani kama una chuki ndani ya familia yako pamoja na ndugu yako, ni vigumu wakati utaenda nje, hata msosiete fulani, wakati utakosana na mwingine mwenye haiko ndugu yako, itakuwa vibaya sana tena sana, itakuwa vibaya sana tena sana, ndugu yangu. Tuache chuki. Kama nimekukosea ndugu yangu, basi omba msamaha. Kama na wewe umenikosea, tuombe msamaha tuweze kuishi pamoja. Acha nikwambie tena kitu ingine ya pili ambayo inaleta chuki ndugu kwa ndugu ni nini? Nilisema kitu ya kwanza ni kiburi. Kitu ya pili ni wakati Mungu anabariki ndugu yako. Kwa mfano, una mali mingi kushinda ndugu yako, ama Mungu amekujalia, amekubariki, umeinuka, nayo inaleta chuki. Unaweza jiuliza inaleta chuki namna gani? Wakati wewe unamwaye ama Mungu amekubariki na vitu, kuna wale watu ambao wanapenda wafanye watie wengine down, watie, kama nasema down, watie wengine chini. Kama Mungu amekubariki ni asante na tunashangilia, kwani Mungu amekubariki. Lakini baraka yako ama pesa yako isiache unadharau ndugu yako, isiache unamtia chini hata unamzidia. Na tuheshimiane bandugu. Kama huyu ni mkubwa yako, hata unamzidi pesa ama kama unamzidi kitu fulani, si vizuri kumdharau, sio mzuri kumdharau. Wewe ndani ya familia, kwani wewe ndio uko na pesa, ukisema kitu, oh, wote watakufollow, watakwendea yako because una mali. Hiyo imekuinua kiburi, unapenda utreat, ufanye donc ufanye ukamate kila mtu kama mtoto wako. Ni usio hivyo. Na hiyo kitu imeleta conflict ndani ya familia, sababu una quelque chose unapenda utraite, ukamate watu wote kama watoto wako ama kama watu wenye uko chini yako. Hapana, ni vizuri uendelee. Yani ni kitu ya furaha wakati ndugu yako anaendelea, ana mali, ni kitu ya furaha. Lakini sana watu wengi ambao wana Mungu amebariki wamejaa kiburi na kudharau wengine, na unaona sasa conflict inaanzia hapo, kama ndugu kwa ndugu, unaona conflict inaanzia hapo. Acha nikwambie ndugu yangu, mali haishinde ndugu. Hii mali tunaitafuta, na mali inawezi kuisha, na mali ina mwanzo na ina mwisho, lakini ndugu atabaki ndugu. Ndugu ni mtu ambaye hawezi badilika. Kama mumezaliwa tumbo moja, hawezi mchange airudie mtumbo aende zaliwe fasi nyingine. No, itabaki hivyo, itabaki ni ndugu yako. Sio mzuri kutosikilizana. Wewe ambaye una conflict na mwenzako, na ndugu yako, na dada yako, na kaka yako, ninakuomba ndugu yangu muweze kuréparer ili muweze kuwa unis. Na mkikuwa unis, Familia itaendelea na familia inakuwa strong. Mafamilia zingine za mingi zimebomoka, zimekosa msingi sababu ya kutosikilizana kwa ndugu kwa ndugu. Basi hii ilikuwa kipindi Fundisho Letu. Kama imekusaidia, Mungu akubariki, na kama haikusaidie, ona wale ambao hawasikilizani kama familia, uweze kuwatumia na wakasikia hii video ama hii maongezi, nina imani kwamba watabadilika. Bila kukawa, na kukumbusha tu, kama ni mara yako ya kwanza, nitakuomba uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza wa kufata video zetu kwenye YouTube channel yetu. Basi nakutakia siku njema na Mungu akubariki, na asante tena kwa kutufata. Bye bye.